Issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika mitandao za kijamii ni issue nzima ya BEETY BAYO ambayo pia aliweza kufariki tu hivi majuzi, na Pastor Kanyari amekuwa tu mtu ambaye pia amekuwa katika center stage ya kuweza kuhakikisha tu ya kwamba kila kitu kina move, na pia tu akiendelea tu kuweza kutoa statement ambazo pia ni controversial pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na BEETY BAYO, kwa sababu tu kabla hajafariki basi ilikuwa tu ngumu sana aweze kuonekana pamoja, kwa sababu ilikuwa the last time waliweza kuonekana pamoja ni wakati ambao pia tu Pastor Kanyari alikuwa introduced kwa watoto wake, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kufahamu pale katika social media. Lakini baada tu ya BEETY BAYO kuweza kufariki, inaonekana Pastor Kanyari ameweza kutake center stage kujaribu tu kuweza kuonesha jinsi ambavyo pia alikuwa anamjali zaidi, licha tu ya kwamba tayari BEETY BAYO tu alikuwa ameweza ku move on na mume wake mwingine ambaye pia anaitwa Tash, ambaye pia watu wengi tu zaidi wanamfahamu pale katika social media. Lakini inaonekana Pastor Kanyari ni mtu ambaye pia ameamua kuweza kuchukua center stage na pia kuweza kusema tu ya kwamba huenda tu akaweza kufungua kesi hivi karibuni kuhusiana na watoto wake, ambao pia ameweza kusema tu ya kwamba huenda labda tu husband wa BEETY BAYO ambaye pia anajulikana kama Tash anataka kuweza kuwachukua na kuweza kuwapeleka Marekani, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu Pastor Kanyari ama ndugu yake Pastor Kanyari ameweza kuonekana akitoa statement ambayo pia ni controversial zaidi pa hivi leo, akisema tu ya kwamba itawatake anything ama watafanya kitu chochote kuhakikisha tu ya kwamba hata kama ni kuenda kotini kuhakikisha tu ya kwamba baada tu ya mazishi wameweza kuchukua watoto wao hata bila kuweza kuwa consult familia, wakisema tu ya kwamba watoto ni wao na hawatakubali waweze kuchukuliwa na mtu yoyote, hata ikiwemo tu familia ya BEETY BAYO, kwa sababu Pastor Kanyari mwenyewe tayari alikuwa ameshaweka things clear, akisema tu ya kwamba kuna watu walikuwa wameweza kujipanga kuweza kuiba watoto wake, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutetea familia ya BEETY BAYO, wakisema tu ya kwamba Pastor Kanyari ameweza kujitokeza wakati ambao pia ni mgumu zaidi na pia tu hafai kuongea sana pale katika mitandao za kijamii kulingana kutokana tuna comments ambazo pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa pale, wakisema tu inaonekana Kanyari ameweza kuchukua ama amekuwa na kimbelembele kama tu jinsi ambavyo pia watu wengi tu zaidi wameweza kutype pale katika comment, kujaribu tu kuweza kuhijack mazishi ya BEETY BAYO ambaye pia huenda tu ama atazikwa on Thursday kule Kiambu, kulingana tuna taarifa ambayo pia mwenyewe tu Pastor Kanyari aliweza kutoa, na ni taarifa ambayo pia haijaweza kutolewa na familia yake ama ya mtu mwingine, ni Pastor Kanyari mwenyewe aliweza kutoa hiyo taarifa, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu wanasubiria pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu most of the time ama watu wengi tu zaidi ambao pia hawajafaulu kuweza kufika kule kuweza kumuomboleza wanafuatilia katika mitandao za kijamii. Katika Udaku 254 tutaendelea kupatia update zaidi kutokana tu na mazishi ya BEETY BAYO, na make sure
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, man, this is it.